Kama tutaungana kama Wakenya, tuchague rais ambaye tunampenda, ambaye atatufanyia kazi, basi tuungane tumtoe William Ruto. Lakini kama tutapelekwa na jamii kwamba mimi nitakupatia hii, lakini uhakikishe umenipatia hii, William Ruto wacha tu aendelee. Lakini kama Wakenya tutabadilika, sio kwamba yetu ile kusema tunataka mabadiliko alafu wewe uko ndani ya nyumba. Tunataka mabadiliko lakini wewe ni wakupelekwa, wewe ni bendera fata upepo. Hapo mimi naomba Wakenya msiende, kwa sababu hawa jamaa tunawaona. Kalonzo tunakupatia hii, lakini mawaziri 15 tupatie. Kalonzo tunakupatia hii, hii kitu nachukua asubuhi, lakini tenda zote za serikali utuwekee mfukoni. Sio ni mbaya. Sio ndio ninaomba Wakenya tusichaguliwe rais. Sasa kama ni kweli tutataka kumuondoa William Ruto, tusichaguliwe kwamba wewe kaa hapa, wewe kaa hapa. Amua wewe mwenyewe kama Mkenya. Na kama Gachagua atakuja atasema kwamba mimi sisimami, lakini tuende na huyu, hapo kataa. Kama Uhuru Muigai Kenyatta atakwambia kwamba tuende na Matiang'i, huyu ndiye ambaye nampatia asilimia zote, nampatia pesa zote, kataa. Pigia kura William Ruto. Kwa sababu hawa jamaa tumewaona uchungu wao, uchungu ambao wametuonyesha katika uongozi wao tumeuona. Wacha William Ruto tu tunaumia miaka miwili, kule tuliumia miaka 20 na wakuwa wao ni viongozi pale. So wewe ndio unalalamika, alafu sasa
Sio kulalamika bado.
Wakenya kwamba tuhitaji kumtoa William Ruto, lazima tuwe na sera nzuri na sera za kutia uaminifu katika imani yetu, tukisema kwamba tunahitaji mabadiliko. Tuliona vijana wale ambao walienda Tanzania, wale ambao walienda Uganda, walifanyiwa chenye walifanyiwa, then serikali inavyo react ni kana kwamba haina ule ubinadamu, haina ule utu wa wananchi wao, kwamba wakienda wakiteswa kule wacha wateswe. Hiyo ni mbaya. Hii ni serikali ambayo hatuipendi, lakini tutaitoa vipi? Tutatumia njia gani kuitoa? Kwa sababu anayekaa kwenye mamlaka kumtoa si rahisi. Kumtoa si kwamba eti watu wakae wapange tu kirahisi, wapange kwenye mahoteli kwamba serikali itaenda hivi. Hapana, ni Wakenya wenyewe waamue. Kama vile ambao tuliandamana maandamano yale ya kwanza,